Hatari sana bwana Gachi, mwaka huu umeumiza kinoma bwana, hit juu ya hit juu ya hit.
Yep. Shukrani sana. Shukrani sana. Shukrani sana.
Lakini bwana, ngoja niende straight nisikwepeshe mambo. Kuna album ambayo imetoka ya msanii mwaka huu ambayo inajulikana kama Sound from Africa.
Yep.
Yeah, inasemekana kwamba Gachi B mule ndani kuna baadhi ya ngoma aliproduce, lakini katika ku mention Gachi B hajapewa kabisa, hajatajwa. Hebu tuweke sawa.
Okay. Hiyo ilikuwepo kwenye ile EP ya Flowers, lakini kwenye Sound of Africa kila kitu tulikuwa tumeshakisort katika namna ambayo kila kitu kilikuwa kiko poa.
Mm. Mm.
Lakini kuna ngoma mule ambazo Gachi alishiriki kuziproduce.
Ipo Chuchumaa remix ambayo ipo na nimekuwa credited.
Okay.
Zingine zote ambazo sijawa credited ni kwa sababu alishazirudia sehemu nyingine.
Ah, okay, hatari.
Yeah. Na ndio ambacho hata mara ya kwanza ilikuwa ugomvi wangu mimi na yeye kwamba tu hata kama akitaka kwenda kufanya kazi sehemu nyingine arudie basi, sio tufanye tu afanye kwa kazi yangu, na alinielewa akafanya hivyo. So tuko poa, kila kitu kiko proper.
Hatari.
Kwa sasa hivi hapo hapo umeongelea issue ya wewe na Rayvanny nafikiri.
Yeah.
Hii issue imekuwa ni kubwa sana na watu wamekuwa wakizungumza tofauti tofauti, kila mtu akitoa maoni yake kuhusiana na vile ambavyo mlikuwa back in the days, mlikuwa mnafanya kazi kubwa na nyingi pia.
Yeah.
Umeona? Sababu wote mlikuwa mna appreciate kutoka kipande cha Green City, au sio?
Na
Lakini sasa hivi tunaona project hazipo tena na wewe mwenyewe unatusanua kwamba mko tu fresh. Sasa kwa nini sasa hivi tunaona Rayvanny afanye tena na Gachi, ama hiyo fresh imekuwaje mzee wangu?
yeah. Okay. So mimi na Ray kwanza, mimi sio mtu wa kwanza kabisa kwanza kufanya kazi na Ray mjini.
Mm.
Ehe, japo nimeanza naye sana huko Mbeya wakati tunaanza kutoka.
Naso.
Ehe, wakati tunaaswaso. So the fact kwamba yupo hapa mjini na anaendelea na mambo yake na mimi nilivyofika tukafanya kazi, sio kusema kwamba lazima kila kazi afanye na mimi.
Mm.
Anafanya kazi zingine na watu wengine, lakini pia anapohitaji uwepo wangu na mimi na pull up. Bila mara ya kwanza tulikuwa tuko close sana kwa sababu kuna project tulikuwa tunaifanya pamoja, kwa hiyo ilitulazimu tuweze kuwa pamoja sana. So nahisi watu wanakuwa na doubts kwa sababu walitegemea kutuona pamoja kama mara ya kwanza,
Mm.
Okay.
lakini ile project iliisha.
Nini hasa ambacho kilisababisha muwe tofauti wewe na Rayvanny? Yaani mchongo ulikuwa ni nini hapo katikati?
Hatukuwa tofauti. Unajua ni kama mfano wewe ukija kufanya field ofisini kwangu, mimi na wewe tutaspendi muda mwingi pamoja, ila ukishaondoka pale hatutaspendi muda mwingi pamoja.
Mm.
Kwa kama nilivyosema, kulikuwa na project ambazo tutakiwa tuzifanye. Baada ya kuzimaliza hizo, ule ukaribu ukapungua kwa sababu muda ule mwingi ambao ulikuwa unaonekana ule ukaribu ni kwa sababu ya ile project.
Mm.
Okay.
Ila bado sisi ni brothers, tunawasiliana vizuri. Tulikutana South Africa nilivyoenda na Mabantu.
Mm.
Tulipiga story vizuri. So he's still a family. Tunaongea vizuri, lakini tu ule ukaribu umepungua kutokana na kwamba pia I had to fanya mambo yangu mengine. Kama hivyo unaona saizi Mabantu wanasimama.
Mm.
Kuna watu wengine pia inatakiwa wasaidiwe huko nyuma.
Okay, so hivi karibuni kuna project yoyote ambayo umeshafanya na Vanny Boy?
Yeah. Zipo nyingi sana ambazo tushazifanya toka huko nyuma na bado hazijatoka pia. So vitu vyovyote vinaweza vikatokea muda wowote. So we have a lot of project kwa sababu toka enzi hizo tuna project kama 40 bado ziko on stock.
Okay.
Yeah.
Hatari sana. Umeongelea issue kwamba ulienda Afrika Kusini.
Naam.
Unaweza kutuambia ni connection gani ambayo ulipata kule? Labda tutarajia wasanii gani wakubwa ambao Gachi B amefanya nao kazi Afrika, wengine ambao labda hatukuona kwenye picha au kwenye clip yote ya video.
Unajua hii mimi kwa mimi nilichukulia kama nafasi ya kwenda kujifunza ni namna gani wenzetu wanafanya vitu na namna gani tunaweza tuka penetrate kwenye game yetu.
Mm.
Okay.
So nilichoweza kukifanya ni kuconnect na maproducer wakubwa kule na kujua namna gani tunaweza tuka upgrade sound zetu ili ziweze kukubalika kimataifa, kwa sababu kwa namna moja au nyingine wale wametuzidi. And hicho kwa mimi nimekifanikisha kwa namna moja au nyingine. Issue za wasanii kidogo mimi huwaga sipendagi sana kwenda kutafuta msanii mkubwa kufanya naye kazi, kwa sababu nahisi inakuwa ni kama una cheat.
Mm.
Na ndio maana mara nyingi wasanii wengi ambao mimi nafanya nao kazi tunatoka nao huko chini pap, alafu tunafika mainstream. Tukifika nitamtafuta msanii mwingine pia nitafanya naye hivyo. So kule kuna wasanii kadhaa ambao nimefanya nao kazi, sio wasanii tayari wakubwa ambao watu wa huko wanaweza wakawajua, ila na uhakika kwa kazi tulizozifanya na kwa namna ambavyo game yao inaenda watafahamika na watu watawajua na wata appreciate kwamba nimeweza kutambua pia vipaji vyao ingali bado hawajatoka.
Hatari. Hii pia Mabantu ambayo imetoka kipindi hiki niliona uliposti cover, alafu producer S2KIZZY akaja aka comment pale mad sound, kitu kama hicho.
Yeah. Na yeah.
Ulipoona comment ya mtu mzima Zombie ulijisikiaje?
So mimi na S2KIZZY sio mara yangu mimi na S2KIZZY ya kwanza kuwa na hizo encounter. S2KIZZY amekuwa like a brother to me, na unajua Uzuri wa S2KIZZY ni mtu ambaye ana appreciate sound. Mimi kuna kazi nyingi sana za S2KIZZY ambazo nimezimaliza. Alikuwa anakuja tu, bwana Gachi, sikia tumalizie hichi kwa sababu najua wewe unaweza kitu kimoja, viwili, vitatu. Ehe, na mimi pia kuna kazi zangu nyingi ambazo pia nikihitaji msaada wa S2KIZZY nampigia tu simu, bro uko wapi, tufanye hichi moja mbili tatu. So inawezekana watu hawajui kwa sababu hawaoni maisha ya studio. So mimi na S2KIZZY tuko cool, na S2KIZZY nyimbo zangu nyingi anakuwa amezisikia before hata hazijatoka.
Okay.
Sawa sawa.
Yeah.
Wewe kama producer hivi kuna misingi ipi ambayo unaizingatia kusema kwamba hii ngoma kwangu ni bora? Ni vigezo gani ambavyo vinakuwakilisha kusema kwamba hii ngoma ni bora kwangu?
So kilichonifanya mimi mpaka saizi nimefika hapa ni kwa sababu nafanya mziki ambao mimi mwenyewe nikiusikiza na enjoy. Kwa mtu yoyote akija akiniletea kazi yake natakiwa niipende kwanza mimi. Nikipenda mimi naamini kuna watu wengi ambao wanapenda vitu ambavyo napenda mimi watapenda. Na imekuwa ikifanya vizuri kwenye mziki wangu kwa sababu nikipiga beats napiga beats ambayo ningetaka mimi kuisikia. Sio napiga beats ambayo nahisi watu wataipenda, hapana. Nyimbo yote ambayo naipiga ni kwamba mtu anaweza akapiga anavyotaka kuipiga yeye, lakini mimi je, ningeipigaje? Ndio hivyo ambavyo huaga napiga, na siku zote hiyo inanisaidia sana kutengeneza kazi nzuri. So lengo ni kwamba mimi
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.